Nimepiga lami.
I mean, ni speed yenyewe ya 4G ya Vodacom, alafu mimi bado tu niko hapa nimeweza.
Nakwama wapi? Subiri, relax, relax, relax.
Embu let me let me let me relax.
Hebu tia sauti kidogo, tia sauti kidogo. Tia sauti kidogo. Tia sauti kidogo.
Eh.
Tia sauti. Oa. Mbona vipi?
Acha kutuzingua. Unatumia data datani kupitia YouTube Vodacom, ndio maana mambo yote unayajua na mimi nitaingia.
Alafu mazoezi yangu sasa. Mpaka nipige Serengeti Light, light light. Nakuwaga niko flexible, viungo vinakuwa yani
Laini.
Oh yes, yo vibe la kutosha sana humu ndani kama unavyotuona tuko hivyo.
noma sana. True that.
Alafu unajuaga watu wenye roho safi waga tuko hivi eh?
Yeah, big time.
Eh, tuko hivyo big time. Alafu watu ambao tuko yani tuna uhakika tumependeza, tuko sponsored by Vodacom, alafu pembeni tukiangalia tuna Serengeti Lite, I mean hatukwamagi yo, hatuwezi kukwama.
Period.
Nafikiri nitoke vipi?
Yeah.
Yeah.
Yeah, nitoke vipi bwana? Simona bwana nilivyotoka. Simona nilivyotoka.
Speso, hebu tupatie nani nitoke vipi kwanza, alafu nitakuja kumkagua.
Eh. Unajua hale utakuja kunikagua eh?
It's all about fashion.
It's all about fashion kwanza, au sio?
Eh.
Oya, tuanze tu kwanza nitoke vipi afu tunarudi kwanza.
Nilikuwa na kuangalia jinsi venye umevaa.
Yeah.
You look so good by the way. Lakini nataka tujadili hiki kitu.
Yeah, shukrani. Thank you.
Nafikiri hata watu wako nje ambao wanaangalia The Base right now watakuwa wanajua kile ambacho kinaongelewa.
Yeah. True that.
Na nafikiri kuna vitu vingi sana mwanamume anavipenda katika fashion. Lakini nasikia which proof I have, lakini wewe kwa sababu ni mtoto wa kiume na Speso yupo hapa,
Eh.
Ndio.
mtajaribu kuniambia hiki kitu kama ni kweli kipo.
Ehe.
Okay.
Mkinunua pea ya kiatu, hata kama kuna sita, hata kama kuna pea 10 au 20 huko ndani, lakini mnaponunua tu pea ya kiatu mpya itakoma
Aha. Ah.
Mpaka iombe po.
mpaka iombe po sabe.
Mpaka iseme msame. Basi baba.
Huu ni utafiti, so watu wa Kinondoni ni utafiti yani.
Eh?
Sasa bwana kameramani na visual mixer sijawaelewa mnavyoshoot buti langu.
Kwa maana yani
Does it mean kwamba ni mpya ama kwa mpaka eh?
sijaelewa yani. Alafu mbona kama wanataka kusema kwamba eti unavaaga hiki sana? Mimi sijui.
We, no, it's my second time si yeah.
Kwa unavaaga sana. Eh, sawa, lakini nataka uniambie kuhusiana na hilo swala. Ni kweli lipo kwamba wanaume wakinunua pea ya kiatu hata kama wana pea 10 ndani, lakini wataing'ang'ania hiyo hata atapiga hata full hata wiki mbili zote hizo kama hana viatu vingine?
Mtangazaji anahojiwa. Sasa let's get the point.
Yeah.
Unajua hapo you speaking of wanaume, kuna nataka nikupe tofauti.
Eh, yes kwanza.
Kuna wavulana yani boys, kuna wanaume yani gents, sio?
Yes. Ehe.
Au sio? These are two different people.
People, okay.
Alafu kama kwenye wanaume hapa kuna ambao kuna hao teenagers yani youth, au sio? Alafu kuna mens, au sio hapa. Sasa hawa teenagers ambao kidogo mfuko hauko ule strong vile yani, au sio? Alafu kwamba after fame yani kuna wale unajua wanavaa kujistiri na kuna ambao wanavaa watu wawaone kuonekana. Ushanisoma eh? Sasa wale ambao wanavaa kuonekana ndio inakuwaga mtihani.
Okay.
So you get my point eh?
Yeah, I do.
Afu wale ambao wanavaa kuonekana ni kwa sababu pia anaamini kwamba leo ameniona doli na hii dunda, au sio? Sababu kesho hatakuwa ITV tena, kesho atakuwa yuko let's say atakuwa yuko Mwanza Nyegezi, au sio? Kwa maana ana expect kwamba mtoto nani, let's say mtoto Rehema muone. Sawa? Eh, au mfano Bana Boy wa Bongo. Smart Miaga. Kwa interview yake ile buti lake alokula the other day. Ushakuona nalo tena tena hii.
Ah. Kwa hiyo unataka kuniambia
Period. Kwa hiyo alivaa kuonekana kwenye ile nyumba.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba yani huo mchezo upo lakini inategemea na level ya mtu.
Yeah. Level ya mtu.
Aha.
Yeah. Lakini vijana ambao wanachipukia, vijana ambao wanataka kwenda na speed ya mtandao, speed ya 4G ya Vodacom, data datani, au sio? Speed ya kupost Instagram, WhatsApp status, au sio?
Status, status, status.
Status, status.
Eh.
Status.
Status.
Okay, tuendelee.
It's okay. WhatsApp status, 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 hivyo. Eh.
Wanakuwa hivyo.
Hiyo.
Tuongelee moyoni kutoka kwako wewe.
Yeah.
Hilo jambo halijawahi kukuta ndugu yangu?
Kwanza kwa nini unakuwa na pea mbili za kiatu?
No, hauna pea mbili. Mimi nachokiongelea hapa.
Ngoja niingie hapo. Bwana, mimi kiukweli naweza nikasema kwamba mimi ni mmoja kati ya watu wa namna hiyo. Mimi na viatu vingi sana.
Eh.
Vingi, ninavyokuambia vingi, navyo vingi.
Yaani watoto wa kiume ile.
Lakini nikinunua kipya, lazima kwanza, yani lazima kwanza kwa sababu si kipya.
Eh.
Unajua kwa sababu kuna upya. Unaona, yani unaona kama hiki cha zamani kama kitanipendeza hivi, lakini kile ni kipya. Kwa hiyo ukishakizoea, ukishakivaa mara kwa wiki hivi, umekirudia hata mara mbili mara tatu, unakiona cha kawaida.
Unakiona cha kawaida.
Umeona, lakini hiyo hiyo kiukweli hiyo ipo. Kama utafiti umefanyika, ni kweli.
Ni kweli ipo.
Labda kwa sababu mimi kuna kitu ndani yangu.
Sisi wanawake pochi.
Mimi kwangu leo nimezungumza sababu labda kwa sababu kwangu mimi. Mimi kwangu kwanza nina mtindo, nina hiyo tabia. Si huenda ni gharimu ama nini, and I'm in love with it. Siwezi kununua kiatu kimoja kipya. Nikinunua nanunua vitano, sita. That's how I normally do. Hey, sasa hutaki.
Kwa mujibu wa nini, eh?
Unanibishia. That's me. Ndio maana kwamba nikichukua let's say pair tano kwa mpigo. Kwa hiyo Jumatatu naweza nikala hii. It's like jana, umeona jana nilikuwa na nyekundu, leo I'm in yellow. Kesho utaniona na nyingine.
Ah ah.
Eh, of course.
Oh,
Alafu by next week hutaniona navyo tena. Hata mwezi upite.
Unagawa?
No, pengine hata mwezi upite. Na vinaka naanza kurudi kule namba moja. Kwa hiyo naweza nikaenda alafu kuja mpaka nikija kununua tena. Mfano, stock ya viatu, let's say raba kama raba ziko 35 hazijavaliwa. 35 hazijavaliwa. Nimevaa viatu 16 tu mpaka sasa hivi.
Halo. Najuta kusema kuhusiana na mambo ya fashion. Kwa hiyo hizo ni tabia za mtu. Lakini vile vile bwana, wanaume wako hata sio jinsi alivyosema kwamba yeye ana viatu vingi, lakini pindi anaponunua tu kiatu kipya, yani lazima
Tabia za mtu. Yeah, sure. Sasa ubaya ndani yake watoto wa kiume
Akichakata.
Ila sasa unaona hapo
kuna kuwaga na raba fulani hivi inakuwa automatic tu, sasa by default inakuwa yani yenyewe ndio unakuwa unaitazamaga hiyo fast.
Inakuja nguo
You know?
Alafu kingine umesikia? Kwa mfano labda na safari labda ya kuja ofisini. Sawa? Nimekivaa Jumatatu nikiwa ofisini. Umeona bana? Kwa sababu naenda ofisini, naweza nikajishauri shauri kesho nikavaa kingine. Ila kama na safari labda nataka niende Kariakoo, kile naweza nikakirudia kile nikapiga safari ya Kariakoo. Sikipya. Umenisoma? Umenisoma mazingira.
Bana, majibu mimi nimeshayapata kwa upande wao. Kwa hiyo inategemea na umri wa mtu, lakini vile vile inategemea na, lakini hiyo tabia ipo. Mwanamume anaponunua kiatu kipya, hata kama ana pia 30 ndani, inakuwaga ni hivyo, yani kwamba yani lazima ipige. Of course tunaona hata mifano na nini, lakini kila mtu na tabia yake, lakini tunaangalia kile ambacho kikubwa zaidi. Hata sisi wanawake tuna mchezo huo katika ununuzi wa pochi. Nikipata mimi pochi tena ikiwa nyeusi ndio itakoma, maana nyeusi inaingia kwenye kitu chochote. Kwa hiyo itaenda hiyo.
Itaenda hiyo.
Yaani itaenda hiyo mpaka naona kabisa hii sijaivalia gauni fulani. Hii bado nikivaa na hiki na hiki na hii itaenda. Kwa hiyo hapo katabia katika fashion kapo kwa kweli. Yes, yo, shout out kwa wote ambao wanacheki kupitia ITV The Base pale. Kuna comments za kutosha ambazo tutakuja kuruka nazo hewani, lakini vile vile leo amezaliwa Tom Cruise.
Okay.
Tom Cruise. Moja kati ya movie kali sana za kwake ni Mission
Mzee Mission Impossible.
Sana.
Impossible. Yeah. Mengi na mengi zaidi tutakuja kuongea hapo baadaye baadaye.
Ya, tukirudi leo tutasoma shout out zingine.
Yeah, yo, yeah, yo.
Oya, sema nini wanangu?
We gon' pay some bill.
Twendeni tukalipe bili kwanza, au sio? Let's go for a short commercial break.
La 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 la.